Alafu pia tukapata jibu kutoka kwa wataalamu wenyewe ambao wanakutana hivi sasa katika kaunti ya Mombasa. Tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Bungoma ili kuimarisha zoezi la ukusanyaji ushuru hapa nchini. Wizara ya Fedha imeanza zoezi la kuhamasisha na ama kuhusisha na kuhamasisha umma katika kupokea maoni kutoka maeneo mbalimbali. Zoezi hilo vilevile linalenga kutoa mafunzo kwa Wakenya kuhusu kuwekeza kwa madhumuni ya siku za usoni, kuweka mikakati ya kukusanya ushuru bila kuwanyanyasa Wakenya miongoni mwa mambo mengine. Mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda yuko katika sehemu moja kaunti ya Bungoma ambako kunakoendeleza zoezi hili, na hivi sasa tunaungana naye kwa njia mubashara, yani moja kwa moja kutoka maeneo hayo. Alan Ochanda, habari ya asubuhi kaka, na labda utuarifu uliko, shughuli inaendeleaje ya kupokea maoni hususan kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala hili la ushuru?
Manzu, kama tulivyotaja ni kwamba tumekita kambi hapa katika kaunti ya Bungoma kunradhi, ambapo ile kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha ambayo chini ya unahodha wa mbunge wa Molo Kuria Kimani itakuwa ikifika hapa. Kumbuka kwamba shajara yao ni kwamba hii leo tarehe 18 Jumatatu watakuwa hapa katika kaunti ya Bungoma na kaunti ya Isiolo, madhumuni yakiwa ni kuweza kuhusisha umma, kuwahamasisha kuhusu malengo manne ya marekebisho yaliyo mapendekezo ya marekebisho kwenye mswada wa ukusanyaji ushuru mwaka 2024, malengo yakiwa manne. Kwanza, kuweza kuwahamasisha kuhusu kuweza kuwekeza, yani saving for the future. Pili, ikiwa ni kuweza kuweka mikakati na kuweza kuwaomba Wakenya maoni, Wakenya kutoka sehemu tofauti maoni kuhusu jinsi ambavyo watakuwa wakiweza kulikwamua taifa kutoka katika lile zogo ama ule mtego wa madeni, na pia kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka mfumo bora ambao utakuwa ukiwezesha serikali kuweza kukusanya ushuru kote nchini bila kuweza ama kuwanyanyasa Wakenya, kwa sababu kumbuka kwamba mwezi wa sita, mwezi Juni mwaka huu, pamekuwa na ile mchecheto, pamekuwa na ile homa kali ambayo ama homa ambayo iliweza pengine kulikumba taifa, homa ambayo iliweza kutokana na mapendekezo ya ukusanyaji ushuru, ambapo Wakenya waliweza kuelezea kutoridhisha kwao, kufadhaishwa kwao na ule mfumo ambao ulikuwa umeweza kuwekwa kuweza kukusanya ushuru. Na hivyo ukitizama nyuma yangu katika jengo hili, wale ambao ni wakazi wa eneo hili la Bungoma wanaweza kufika. Unajua ni eneo la Bungoma ambao ni maeneo ambayo ni mashambani hapo, hivyo pengine zoezi hili ambalo lilikuwa limeweza kuratibiwa kuanza mwendo wa saa 4 basi linaweza kuchelewa, ila wanaweza kufika pengine kwa mwendo wa pole pole. Ila ambao wamesimama nyuma yangu ni wale ambao wameweza kufika mapema, tukiweza kuwasubiri na kuwatarajia wale ambao ni wanachama wa ile kamati ya fedha katika bunge la kitaifa. Ila tuweze kuzungumza na wawili, watatu, wanne, watueleze wanaelewa pengine mswada huu wa marekebisho ya mswada wa fedha, ukusanyaji fedha na pengine ukusanyaji ushuru, na pengine nyinyi kama wakazi wa Bungoma utakuwa unatueleza jina, unaelewa mswada huu na pengine mapendekezo yako ni yepi? Tuanze na wewe mzee, jina kwa ufupi, utueleze unatoka wapi na pengine hafla ya leo unaofahamu kuihusu.
Asante sana. Kwa majina ni Masinde Paul, ni mkaaji wa township. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba mimi kama mwananchi wa kawaida ninaona kuna ugumu sana kwa mtu wa kawaida, mtu wa chini, kwa sababu kila kitu ambaye kinakuja kwa serikali, mwananchi wa kawaida ndiye anafinywa. Lengo mambo yangu nasema ya kwamba ikiwa ni kuna jambo lolote kwa serikali, mpaka warudi chini kwa mwananchi wa kawaida, ili kila mtu atoe maoni yake. Kama kuna mambo ya kurekebisha, mpaka turudi chini, serikali irudi chini kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida ndiye anafinywa. Jambo ambayo inafuata mambo na kusema mambo ni swala ambayo inapitia kwa bunge, inatakiwa ili sasa ifike kwa bunge mpaka itokee chini kwa mtu wa kawaida. Iwe changamoto ambayo sisi mwananchi wa kawaida tunapata, tunasikia tu ya kwamba mambo yamesukumwa mbele, yamepitishwa bila sisi kuhusishwa.
Na pengine hii leo nyinyi kama nasema kwamba zoezi hili la public participation linalenga pengine kuweza kuhakikisha kwamba pia linawapatia mafunzo kuhusu savings for the future. Nyinyi kama wazee, mna watoto, mna wajukuu, pengine lengo kama hili litaafikiwa namna gani na kamati hii? Kwa sababu najua pia wanalenga pia kuhakikisha kwamba taifa linajitoa kwenye ule mzigo kuwa na madeni ya kigeni. Unajua kumekuwa na madeni ya kigeni. Kenya ina madeni kama mataifa mengine ya Afrika, ina madeni kwa mataifa ya kigeni ambayo yamekuwa yakiweza kuzuia pengine masuala mengi kuweza kuendelea. Nyinyi kama wakazi hapa, itakuwa ikiweza kuwafaidi ama namna gani?
Kwa hivyo kwa upande sasa serikali kuwa na madeni kutoka nje za nje, kwangu kama mwananchi wa kawaida sioni kama nitafaidika, kwa sababu pesa ambayo zinatoka nje zikicha hapa Kenya zinaporwa na watu wengine ambaye sisi watu wengine hatuhusiki. Alafu baada ya kuchukuliwa kuleta hiyo pesa, deni itabaki kwa mtu wa kawaida kulipa ushuru mara kwa mara.
Sawa, asante sana. Naona pia umeweza kuchangia vyema kabisa. Tuweze kumpata sauti ya mama hapa ambaye ako karibu. Songea tu hapa na ndio jina, alafu tueleze unaelewa hafla ya leo ni pengine hafla ya leo inahusu nini?
Kabla ya leo,
Utaanza na majina.
kwa majina naitwa Victoria Naliaka. Nini ya leo, mimi naona mimi ni mkaaji wa Bungoma wa township. Sisi kama wamama wenye tumefiwa na wazee, tuko na watoto, kuna wenye wana watoto walituacha tu hivyo. Sasa serikali mbona iliwacha sisi nyuma hivyo, hatusikiki na tuko na shida ile, hakuna uko na watoto wanasoma, lakini hauna namna ya kusomesha hao watoto.
Ndio maana pengine wameweza kufika.
Sasa mkutano ya leo
Mkutano wa leo pengine utakuwa unaweza kuhusu masuala ya kuweza kukusanya ushuru, waweze kwamba wakihakikisha kwamba wanapokusanya ushuru hawamuumizi mwananchi wa kawaida. Nyinyi kama kina mama hapa Bungoma, mna matumaini kwamba pengine mikutano hii itazaa matunda na itaweza kuwafikia lile lengo?
Itatufikia, lakini sasa unajua maneno ya ushuru hii, mimi hata sina kitu yenye nauza. Saa ingine niko na ndizi 5 kwa kitewi, lakini wakusanya ushuru anataka shilingi 50. Na mama mzee kama mimi wakinisukuma hivyo maisha yangu itakuwa ngumu.
Kwa hivyo una propose kwamba ama unapendekeza kwamba nyinyi kama wafanyabiashara wadogo wadogo mwe mnachangia ushuru namna gani, ama mnataka pengine msikuwe mnalipa ushuru?
Sasa sisi tumekuwa wazee, yaani watu wachie waone miaka, lakini waachie sisi tusilipe hiyo ushuru, kwa sababu huna namna ya kupata pesa ndio lipa hapo. Na saa ingine nini pesa yenye unapata haitoshi. Sasa serikali tuachie wazee wa miaka tusilipe ushuru.
Sawa sawa, utakuwa ukiweza kuwasilisha mapendekezo yako. Basi mama, songea tu, utatueleza jina lako, utueleze unafanya kazi gani kila siku, pengine ni biashara ama namna gani, na utueleze hafla hii ya kuweza kuwahamasisha kuhusu ama ile public participation kuhusu kukusanya ushuru ambayo ndio tax. Nyinyi kama wakazi hapa itakuwa mnaifahamu na inawafaidi namna gani?
Mimi kwa majina naitwa Esther Nasponi.
Nitakushikia
Mimi ni mkaazi wa hapa Bungoma. Ile kitu naona serikali
sauti.
tusaidie, ushuru ipunguzwe kwa chini, kwa sababu sisi hatujiwezi. Mtu kama mimi nauza mboga, na hii mboga nikienda kulipa nalipa pesa mingi kukata tax ya kulipia hiyo nini. Wakati walitoa hapa tunaweka tu mboga chini, tunalipia tax ni pesa mingi. Sasa sisi tunaomba tu serikali yetu itupunguzie kwa tax hiyo tu peke yake ndio mimi nimeona watupunguzie. Na sisi kama mama mzee namna hii, mimi bwanangu alikufa, mimi ni mjane, sijiwezi, na mimi niko na wajukuu na niko na watoto ambao hawafanyi kazi. Sasa ile naomba tu serikali yetu tupunguzie tax na tuangalie kama mama wazee wenye ambao hawajiwezi. Ni hivyo tu peke yake, hiyo ni maoni yangu.
Sawa sawa, asante sana. Tupishe pia mzee hapa. Mzee, utatueleza pengine jina lako, utueleze unatoka wapi na unajishughulika nini kila siku, pengine una kazi, una biashara, na tunaona kwamba malengo ya hafla kama hii ya public participation ni kuweza kuhakikisha kwamba serikali inaweka mikakati ili inapokusanya ushuru isiumize mwananchi yeyote wa tabaka lolote. Wewe kama mzee hapa utueleze hayo, na pengine unaona kana kwamba hafla hii itakuwa ikiweza pengine kuwafaidi na itakuwa inaweza kuwahusisha vilivyo. Nitakusikia.
Ndio. Kwa majina naitwa Eliud Opondo Juma. Natoka Bungoma kiwanja ndege. Mimi nakaa Bungoma na nimeonelea lazima serikali pia apate ushuru ya kuendelea kufanya maendeleo, lakini mipango zote, kila kitu natakana ipangilie kwa mpango, sio kufinya mwananchi na mwananchi wa chini sana.
Hata wakiongeza ushuru, mwananchi ya chini ndio naumia, kwa maana yeye ndio the end product, na ndio sababu lazima serikali angalie huyu mtu wa chini atafaidika na nini, na mradi yote lazima iwe kwa mpangilio, sio hatutaki tax, lakini isiwe overtaxing. Yeah, ndio sababu tuko hapa ili tuwaeleze isiwe overtaxing, ili wa chini pia wapate kuumlia, kwa maana ikiongeza tax mtu wa juu aumi, anatupia mtu wa chini, na mtu wa chini anabeba weight yote. Sasa hayo tu ndio niko nayo.
Sawa sawa, asante sana, tutakuwa tukiweza kuungana nanyi tena baadaye. Naam, Manzu, ukiweza kuwasikiza tu kina mama na wazee hapa wenyewe wanasema kwamba kunao wale ambao wanapendekeza kwamba wale ambao ni wafanya biashara wa chini sana kama kuuza ndizi kwenye teo, wao wakiweza kuendelewa ushuru kabisa kabisa. Hilo pia ama hayo ni maoni ambayo watakuwa wakiweza kuyawasilisha kwenye kamati hii ya fedha katika bunge la kitaifa. Kunao wanaosema kwamba ndio ni lazima tuweze kulipa ushuru ndipo pengine baadaye tuwe tukiweza kujitegemea. Yeye naye anasema kwamba pengine wao wakiweza kuweka mikakati ambayo inawakinga Wakenya dhidi ya makali ya uchumi ambayo yamekuwa pengine yakiweza kuwazonga katika siku za hivi karibuni. Na hivyo Manzu, kama nilivyoweza kueleza awali, ni kwamba tunaitarajia ile kamati inayohusiana na masuala ya fedha katika bunge la kitaifa chini ya unahodha wa mbunge wa Molo Kuria Kimani, ila imeweza kuweza kugawanya katika timu mbili, timu ya kwanza ikiwa hapa katika kaunti ya Bungoma, nyingine ikiwa katika kaunti ya Isiolo, ila malengo yakiwa ni kuweza kuhusisha umma na kuweza kuhamasisha kuhusu yale ambayo ni matozo ya ushuru, kuweza kufanyia mabadiliko. Kumbuka kwamba pengine aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka, na hivyo pengine ni kutokana na ile kushtuliwa na wale ambao ni kizazi cha Gen Z mwezi wa 6 mwaka huu, na hivyo kuweza kuhakikisha kwamba zoezi la uhamasisho na kuweza kuhusisha umma linakuwa likiweza kuwafikia viwango hitajika, ili hapo mbeleni wasi wakiweza kukumbana na pengine na upinzani wowote wanapoweza kuhakikisha kwamba wanakusanya ushuru nchini. Manzu, tutakuwa tukiweza kukita kambi hapa tuweze kuandalia watazamaji wetu taarifa hizi kwa utendeti.
Asante sana Alan Ochanda, moja kwa moja kutoka kaunti ya Bungoma ambako shughuli hii ya kupokea maoni ya wananchi inaendelea. Kumbuka hii ni shughuli ambayo imeratibiwa vyema kupitia katiba yetu hapa nchini Kenya kwamba iwapo kuna mabadiliko yoyote ambayo yanahitajika kufanyika katika miswada ambayo inayoletwa, basi ni sharti sauti ya mwananchi iweze kusikika. Shughuli hii pia nakwambia inaendelea katika ukumbi wa Bishop Menza pale katika maeneo ya Isiolo hii leo. Hizi ni sehemu mbili, kaunti ya Bungoma na Isiolo ambao wanaendelea kwa sasa. Kesho itakuwa ni zamu ya kaunti ya Mombasa katika ukumbi wa Tononoka, na vile vile hapo kesho katika kaunti ya Siaya shughuli kama hii itakuwa pia ikiendelea katika ukumbi wa IEBC. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini tutakaporejea tutakuwa tunaanza mahojiano ambayo tutakaokuwa nayo hii leo. Tutaendelea nayo hadi mwendo wa saa 5:30. Kumbuka taarifa zaidi pia tutakuwa bado tunazifuatilia zile ambazo zinazochipuka kutoka kwa